Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Mama Maria, mama wa wote. Asante wa mama, ongeleni kwanza kwa kufika. Mbarikiwe sana kwa majitoleo yenu kwa kipindi hichi cha Kwaresma na kufika siku ya leo. Lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya mvua. Mbele yenu kwa majina naitwa Angel Simfukwe, natokea dekania ya Thomas More katika utume wa Maria Rosa Mystica. Mama Maria ni yule yule, lakini anakuja katika jumbe tofauti. Huyu ninayesimama hapa ni Mama Maria Rosa Mystica ambaye yeye alitokea huko Ujerumani. Natumaini wengi wanamfahamu na tumepita maparokiani, wengine tayari wanaujua utume huu. Ave Maria, Ave Maria, Gratia Plena. Hiyo ni salamu yetu ya Maria Rosa Mystica. Huyu Mama Rosaria Mystica ni nani? Huyu mama alimtokea mama mmoja Penina ambaye alikuwa ni muuguzi huko Ujerumani. Alipotokea alikuwa na mapanga matatu kifuani. Hakutamka neno isipokuwa alikuwa anatoka machozi. Mama aliondoka tena, alitokea matokeo mawili tu mpaka leo hii. Aliporudi alirudi akiwa na maua matatu kifuani. Siku hiyo alitamka neno. Alimuuliza mama, unataka nini? Mama alisema anataka sala, toba na maripizi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuwaombea watoto wangu, mapadri na watawa. Mama Maria Rosa Mystica yeye anaomba sala kwa ajili ya mapadri na watawa. Mimi na wewe ndio waombezi wake. Na Mama Bikira Maria ndio mtawa wa kwanza katika sisi WAWATA. Mama Bikira Maria ni WAWATA wa kwanza, akiwa yeye ni mwombezi zaidi. Kwa upendo wa Kristu. Sasa ninaomba nieleze kwa nini mapanga matatu na kwa nini maua matatu. Mama alipomtokea Penina aliomba, anahitaji sala, toba na maripizi kama nilivyosema, lakini katika mapanga alikuwa na hasira sana na alikuwa akilia akilalamika kwamba watoto wake waliokuwa wametoa maisha wanapotea. Aliporudi aliomba tuwaombee, lakini sasa wa kuomba ni mimi na wewe. Mapadri wetu wanapotea, watawa wetu wanapotea, wanajiuliza kwa nini labda niliingia katika utawa huu, kwa nini labda nilikuwa padri? Lakini kila mmoja ameitwa na Mungu kwa wito wake. Na sisi WAWATA ndio tuna kazi hiyo kubwa ya kuomba. Mama alipotokea katika mapanga hayo alisema upotevu wa miito, upadi na utawa yalimuumiza sana katika mapanga hayo. Lakini aliporudi, alipokuja na hayo maua matatu ambalo ua lilikuwa lina rangi nyekundu, nyeupe na dhahabu, alitamani katika hayo yatimizwe. Mama alipoomba suluhisho la haya maua matatu baada ya mapanga, kwa sababu alionekana anatisha sana, aliomba waridi ya rangi nyekundu iwe roho ya maripizi, sadaka na toba. Inawakilisha upendo na huruma kwa ajili ya watoto wake mapadi wanaopotea na watawa, waweze kuishi vizuri wito wao sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sababu ya changamoto hizi kwa mapadi na watawa, hali imekuwa ni ngumu, ambapo baadaye anafikiri labda sikuitwa hivi, lakini mimi na wewe ndio ninayetakiwa kuomba. Na mama ameagiza kuwa sala maalum, sala hizo ambazo anaomba tuwaombee mapadri.
Yeye anahitaji siku 12 tu. Naendelea, ua la rangi nyekundu ni roho ya sala. Mama anataka sala sana kuliko mambo mengine. Anaomba hawa watu walipotoa maisha yao walitamani kuwa karibu naye. Mapadi tunaowaombea na watawa ndio waliopewa jukumu la kutuombea sisi, lakini sisi ndio tuna sababu ya kuwaombea sana. Ua la rangi ya dhahabu, toba, roho ya toba na maripizi. Anatamani sana hawa tunaowaombea mapadi na watawa ni binadamu, mimi na wewe. Wamezaliwa, wameishi katika mwili wa mwanadamu kama Yesu alivyoishi, lakini wao wana uwezo wa kugeuza maumbo ya mkate na divai, mapadri. Sasa sisi wamama ndio tumekuwa wa kwanza kuwaangusha. Sisi wamama ndio tumekuwa wa kwanza kuwasema vibaya. Mimi na wewe tumezaa watoto wangapi? Je, katika hao tumemtoa hata mmoja? Au tumemfikiria mwenzetu aliyetoa? Tumpe Mungu yaliyo yake Mungu. Kwa hiyo mama aliomba sana sala kwa ajili ya hawa wenzetu ambao wametoa maisha yao yote. Sisi Maria Rosa Mystica tunasali siku 13 tu. Tunasali siku 13, tunafanya maripizi siku ya kwanza na kisha tunaanza kusali, ambapo tunasali mama aliagiza rozari ya machozi. Rozari ya machozi inapatikana kwenye kitabu hiki. Tunatumia rozari ya mateso 7. Ni siku 13, 12 tunafanya sala na misa na kupokea ekaristi. Siku ya 13 tunafanya shukrani ya zile siku 12. Ina maana tena kama ulidondoka, uliteleza, unaungama na lazima upokee ekaristi takatifu. Inakuwa ni misa ya shukrani. Mimi na wewe tukifanya hivyo ndani ya siku 13, tumeokoa mapadri wangapi? Tumeokoa watawa wangapi ambao mimi na wewe tumeshindwa? Rozari ni nyepesi sana ambayo tunatumia, ambayo ukiwa unaijua una uwezo wa kusali hata ukiwa unatembea, na inafurahisha sana, inaleta amani. Rozari yetu ni fupi, ambapo kwenye Baba Yetu wewe utasali: E Yesu, tazama kwa hisani machozi yake yeye aliyekupenda sana ulipokuwa duniani, na utaitikia, na anayekupenda kwa upendo mkubwa sana mbinguni. Ni rahisi sana, unatembea tu, unasali mpaka unamaliza, uchukui hata dakika 10. Pia tunayo litania ya Mama Maria Rosa Mystica ambayo pia inapatikana kwenye kijitabu hiki. Hivyo basi, kwa nini tumeanzisha utume huu kwa hapa Tanzania? Mnaweza mkasema labda ni mgeni. Hapana, utume huu ulikuwepo, ila ulikuwa kidogo umesinzia. Tuliokuwa kwenye mwaka wa Jubilei, siku baba anafunga abate, alisisitiza tuwaombee mapadri na watawa, na ndipo alipouliza tunao wajumbe katika Maria Rosa Mystica Tanzania. Kweli walijitokeza na wakaanza kupita maparokiani, na utume askofu akameupitisha na akaomba tuuanzie kazi. Mpaka dakika hii tumekwisha kutembea parokia zaidi ya 7 na tunao wawakilishi wa kutosha. Leo tupo wachache. Wiki moja iliyopita tulikuwa Visiga, tuliitwa na Baba Gombela, nako kule tuliwapata wale mapadri wetu watarajiwa, wako waliokuwa wanaifahamu kupitia wazazi wao na wako ambao walikuwa wafahamu lakini waliupokea utume vizuri. Wiki ijayo tutakuwa seminari ya Segerea. Hivyo basi, wamama wazuri, wamama mnaopendeza, wamama mnaompenda Mungu, tazama ilivyo njema, mvua inanyesha lakini mmejaa.
Tunaomba ujiunge na utume huu wa Rosa Mystica. Tuko hapo nje, tuna kila kitu ambacho utaweza kupata na kitakuelekeza. Tunacho kipeperushi ambacho kitakueleza vizuri, tunakiuza kwa bei ya shilingi 500. Tunayo picha hii. Hii picha ni ya maajabu kama mnavyoiona. Sio kwa sababu imefanyiwa lamination ndio maana unaona inawaka. Hapana. Picha hii imeishatenda miujiza hata kwa maparokia ambazo tumekwisha pita. Picha hii inauzwa shilingi 3,000. Ni kwa nini basi ni picha? Tulitakiwa kuwa na kielelezo cha mama, na parokia nyingi wanao, lakini hawajui ni kwa nini huyu Mama Rosa Mystica yuko pale na walikuwa wamuelewi. Maria Rosa Mystica yeye sanamu zake zinatengenezwa kwa mti aliyouhitaji tu ambao unapatikana Ujerumani. Na mti huo alitoa masharti, ukiwa na hii ukisoma utaona unavokuwa ukiichonga lazima uwe umepiga magoti, kwa sababu pia sisi tunapoanza kusali lazima ulale kifudifudi. Kwa hiyo mama aliomba picha ziuzwe kwa sababu kupatikana kwa kielelezo inachukua muda. Na wewe ukikihitaji unaweza ukaandika. Kwa sasa kinapatikana kwa euro 4,000, lakini paka uwe umeandika jina na kianze kuandaliwa na kitumwe kifike. Lakini mama aliomba tuwe na picha hii. Hii picha ndio utanunua, utakuwa unatumia kusali. Na wengi walioweka ndani, walioomba, wameishaona maajabu yake. Basi tunawaomba pia, hata kama unahisi uwezi, mimi naamini unaweza. Hakuna mwanamke anayeshindwa, wamama ni jeshi kubwa. Jitahidi ununue picha hii. Jitahidi uwe na kitu chochote cha Maria Rosa Mystica. Sema naye. Sema naye kwa ajili ya mapadri wetu. Sema naye kwa ajili ya watawa wetu. Yawezekana mimi leo labda nimesimama mbele nikaonekana ni msafi sana. Hapana. Labda mimi ninasali vizuri. Hapana. Mlioko huko kati yenu kuna mmoja anaweza akasali vizuri sana. Kati yenu kuna mmoja anaweza akafanya makubwa na Mungu na mama akafurahia na Mungu akapokea sadaka yake. Basi hivyo ni waombe wa mama wazuri, tujiunge katika utume wetu huu ambao tunauendeleza katika jimbo letu la Dar es Salaam. Pia tunavyo vikoi kwa bei ya shilingi 20,000. Yoyote yule anaruhusiwa kujiunga na utume huu, la msingi tu unatimiza yale masharti yetu, unaungama, unapokea Ekaristi takatifu. Kwa upendo wa Kristo tumtumikie na kuwajibika. Basi niwaombe sana wamama, Mungu anapo majaliwa yake muweze kujiunga katika utume huu ambao tunaendelea kuwaombea mapadi wetu na watawa. Lakini kubwa zaidi, hawa watu kweli ni wapweke, sio kwamba tunatakiwa sasa kukaa nao mbali. Hapana. Walipotoa maisha, na ndio hiki, ukichukua kielelezo kitakwambia kwa nini wanaanguka, kwa nini wanakuwa hivi. Kwa sababu wao wametoa maisha yao na hawajui mbele yao wala kesho, lakini walishampa Mungu utukufu. Sasa wewe wajibu wako ni kumuombea na kuwa karibu naye, lakini kumweleza linalotakiwa kufanya. Sio padri unaona amechafuka na wewe unakuwa wa kwanza katika kusambaza yale maneno. Hapana, wewe unatakiwa kuomba. Sio unapomwona padri, huyu padri naye sasa anachelewa kila siku misa, faza kila siku yuko bize na WAWATA, faza yuko hivi. Hiyo sio sawa. Nimesema hata mwanzo, mimi na wewe tumezaa wangapi? Mbona hatukutoa hata mmoja? Mimi na wewe kwa nini tumeitwa katika wito wa ndoa? Mimi na wewe tumeitwa katika wito huo ili sisi ndio tulee hawa mapadri. Sisi ndio tuwe kizao bora, tuzae mapadri walio bora, watawa walio bora. Miito inapungua kwa sasa.
Masista wanapungua, mapadri wanapungua. Tuwatoe watoto wetu katika upendo, katika huruma ya Mungu na huku tukiwaombea. Tumsifu Yesu Kristu. Ninawashukuru sana na ninaomba Mungu awajalie katika yote kutenda yale yanayostahili kwa upendo na kwa sifa na utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristu.